Chamgei. Okay, thank you. President na rais wetu. Hakuwa anaamini sana. Naye Mungu, nafikiri His Excellency the Deputy President anaomba Mungu. Anaombanga Mungu. Saa hii kumekuja inaitwa Gen Z. Imetigiza mlima, sisi wote tumeachwa chini. Rais Deputy President peke yake ndiye ameachwa amesimama. Wale wote walikuwa wanashindana na yeye kwa wacha tu tushikilie rais juu the in the first term na tunataka asoge mpaka 2032. Kwa hivyo mtushikilie tu tafadhali, lakini kitu ya maana ni tuweze kushikana kama nchi, tuongee kwa lugha moja, alafu tulete vijana tuweze kuwasikiza na kuwaweka katika mazungumzo katika nchi hii. Kwa hivyo letu kama watu ya mlima tunakupenda His Excellency Deputy President, tunapenda rais na tungependa hiyo conversation inaanza, tutaweza kufaulu kama tutakuwa kitu moja. Kwa hivyo Bwana awabariki sana, tunawashukuru na tunawapenda sana. Asante sana.
Asante mheshimiwa. Nataka sasa nichukue nafasi hii nimwalike Seneta Seki Lengu wa Kajiado. Karibu ndugu. Na kabla mheshimiwa seneta, pia tuko na mheshimiwa Cecilia. Nataka tu asimame a wave. Wewe njimbi chumagere no ke lachin ngoriet kabisa nebo maana kotor ko ako iboker. Karibu mheshimiwa Seki.
Asante sana. Thank you very much. Your Excellency, Deputy President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Your Excellency, the Governor of Bomet and the Deputy Governor, Mheshimiwa ndugu yangu Kingpin. Acha tuseme hivyo. Your Excellency, kwa sababu huyu muungwana ni mtumishi, is a servant. Unakumbuka tukiwa pande ile ya Eldoret, alikuwa tu na sisi na mazungumzo yake ni ya uongozi. So nikisema hivyo si kwa siasa, lakini Bishop wetu tuko na heshima na wewe na kanisa lako kwa jumla, viongozi wote ambayo tumekuja na wao tukiongozwa na Deputy President. Mimi naitwa Seki, Senator wa Kajiado, na tumekuja na Deputy President. Nataka kusema asante kwa sababu ya kazi ya Mungu ambayo tumekuja kushukuru na kuomba wote kwa pamoja ili tubarikiwe, haswa katika nafasi hii ambaye ni wakati wa kuomba msamaha. Si hiyo ndio ilikuwa mahubiri? Yes, ya kuomba msamaha kwa Mungu na hata sisi kwa sisi wenyewe. Maombi huwezi omba bila pia kuomba msamaha, na hiyo ni maombi ambaye inatakikana, hata ni ile maombi ya Mungu ya kwamba tuombe msamaha kwa wenzetu, na Biblia na neno la Mungu asubuhi ya leo imetueleza ya kwamba tuweze kuwa watu wa kuomba msamaha ili Mungu aweze kutupeleka mbele. Your Excellency, nashukuru sana kwa sababu ya ustadi na kuwa focus katika nchi yetu ya Kenya pamoja na rais wetu William Samoei Ruto. Vile ndugu yangu amesema hapa, unajua mimi pia niko senator wa Kajiado na niko na watu wa mlima hapo Kajiado, na ukweli ni kwamba watu wa Kenya waliongea, na walipoongea ikawa kwamba wewe mwenyewe umesimama na rais na ukakuwa advisor number 1 kama vile inavyotakikana wa rais wetu. Naendelea tu kuwa advisor number 1 wa rais wetu William Samoei Ruto. Na tunataka kusema ya kwamba tayari tumejua mahali tumeanguka, na hii ni safari ya kwanza, na neno la Mungu katika Proverbs 24:16 inatueleza mambo ya kuanguka na kuamka mara saba. Kwa hivyo hatujaanguka mara saba, tumepita tu kidogo njia, lakini Mungu kupitia kwa watoto wetu akatuongelesha. Na kwa sababu hatujaanguka, na wewe na rais sasa mumetuamusha sisi wengi wetu ambaye tulikuwa tumeenda chini, bas it is now the time. Imefika nafasi, tumejua shida zetu, tumejua mahali tumeenda kando kidogo, na ndugu yangu Ng'eno ambaye ndio tunasema hapa ni kingpin, ameongea na ameongea yote. Sana sana sisi watu wa Rift Valley. Unajua Kajiado iko ndani ya Rift Valley. Bado tunahitaji watu wa mlima tena sana. So vile ndugu yangu umesema, isiwe ni sisi watu wa Rift Valley tutapiga kelele kubwa. Tunyamaze, tutulie, tufanye kazi kwa pamoja, tupatie viongozi hawa wawili watupe mwelekeo. Kama wanasema tuombe msamaha, tuombe msamaha. Na ninajua kwa sababu neno la Mungu tumeongeleshwa leo, definitely our people, our citizens watatusamehe. Tuombe ya kwamba Mungu atatusaidia na bila shaka itakuwa vyema. Asante sana my brother, may God bless you. Tuko pamoja na tuko nyuma ya viongozi wetu wawili ili tuendelee kwenda mbele, na watoto wetu tuko pamoja na tutasikiza. Asante sana, Bwana awabariki.
Ashe oleng ndugu, ashe. Analumu ole na maza inde nusu. Nataka nichukue nafasi hii nimwalike Mheshimiwa Deputy Governor wa area hii, alafu ataendelea na ratiba ya hapo mbele amushe governor wetu. Karibu Mheshimiwa Deputy Governor. Karibu sana. Omawasine uto.
Thank you. Your Excellency, the Deputy President of our Republic of Kenya, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Our Excellency, the Governor of Bomet, Professor Hillary Barchok, the members of Parliament present, our Honorable Speaker, members of the County Assembly present, the clergy led by our Bishop. Let me take this time to say, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Ilos not Jesu. Now, it's a great pleasure, Your Excellency, the Deputy President, that we are here today as a community of Bomet County to welcome you to our county. Karibu sana, Your Excellency. Secondly, as a people of this county, we want to send you with our greetings to His Excellency the President, who I know is a great friend of yours. So, pokea salamu zetu, uende usalimie kabisa. And as a county, we have several things that we expect from you. Right from the time of your manifesto, we talked of food security. Here, as a county government of Bomet, we pride ourselves as a dairy county. And as a dairy county, Your Excellency, we look forward to feeding this country. And we cannot do so without the help of you and His Excellency the President. And we thank the President for appointing you to lead the reform agenda in the agricultural sector. Recently, Your Excellency, you led a successful discussion on tea issues in Kericho. We are very happy to come that you led a discussion where we came up with strategies of making sure that the tea industry will provide livelihoods to our people. We are very, very grateful, Your Excellency. Secondly, recently there was a pronouncement on issues of milk. Of late, the kind of prices that we have been selling our milk has not been cost recovering. It has been very low, Your Excellency. And yet we have Kenya Creameries here in a KCC plant here in Sotik. We are asking, Your Excellency, we want to feed this country. It's only the price of milk that can lead to more production. We are selling at about 35 shillings a liter. If this could be increased to about 50 shillings a liter, then it will spur development of the dairy industry. And since we are in the lake economic region, we want to supply this region with milk.
We are in that proximity, and if we are assisted, Your Excellency, we can do that more. Secondly, Your Excellency, we want to talk about the National Multi-Sectoral Forum. We support that forum. This is where our youth have spoken. I'll give you a good example, Your Excellency. As a county government, we recently advertised positions to be filled in our county government. We had about 1,199 positions to be filled. The number of people who applied, Your Excellency, were 23,000 of them. 23,000 applied. Meaning that the issue of unemployment, even in our county itself, is dire. And if we can use this national multi-sectoral sector approach to discuss the issues that are affecting our youth, I know we'll be making a step forward. And we are going to develop forward and with everybody, with an extensive consultative issues. So Your Excellency, we want to thank you for that, coming up with that issue. Our member of County Assembly talked about kina mama wale wanafanya biashara. We have some here in Kaplong, we have others in Kamureito, we have others in Chebole, we have others in Bomet, we have all others in youth farmers, all the way up to Mulot. Our kina mama wanafanya biashara at the roadside. We want to kindly ask you, Your Excellency, that let there be a discussion between Kenha, the owners of this road, and these people, so that they can be given opportunity to continue doing their business alongside the road. If there is a proper discussion, if there is a proper discussion, hawa kina mama watapatiwa nafasi kufanya biashara yao, wasomeshe watoto yao, ili this country can really be of bottom-up approach. So finally, Your Excellency, we have SGR, Standard Gauge Rail, imekuja mpaka Narok. And this is an agricultural county. We want to produce more and take our produce to the market cheaply. We are requesting this SGR come all the way to Bomet and all the way to the Nyanza region. That's our request. So without wasting my time, Your Excellency, let me take this time to welcome His Excellency the Governor of Bomet to take over from there. Karibu sana, Your Excellency. Professor, and so, Your Excellency, also we have our county security team led by our county commissioner, whom I'll like to ask him to stand, Bwana Commissioner, and the entire security team of this county. Maybe they can stand so that we can recognize their presence. Asante, can we clap for them? Thank you. Karibu sana, Your Excellency.
Thank you. Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, our Deputy Governor, Mheshimiwa Shadrack Rotich, Senator Seki, all the way from Kajiado. We have Kihungu, Member of Parliament from Kangema, Mheshimiwa Ngong, Kingpin from Emurua Dikirr. We have our Speaker and members of the County Assembly of Bomet and from Kericho, the clergy led by our bishop, na waumini wote tusalimiane. Bwana asifiwe. Ilosunot Jeiso. Otoche toek moche neutakaso. Your Excellency, that was to say welcome to Kaplong and to Bomet County. Tuko na furaha kwa ile heshima umetupatia kujiunga na sisi leo kwa ibada na ile kazi ambayo iko mbele yetu. So you are welcome, Your Excellency. Your visit today ni mwaliko ya kanisa. So my people were asking me, ile visit ya deputy imeendaje? Nikamwambia hiyo bado. Si ni kweli? Hii ya leo ni ya kanisa. So bado uko na deni yetu na hiyo deni imekaa.
Hiyo inamaanisha ukikuja hapa pengine utakaa 1 week. Because from all the way from last year we've been postponing. Na hawa nimeambia tutawekea yeye namba ya siku na interest. So na itakuwa compounded, Your Excellency. So you'll stay here for 1 week ndio uweze kutembelea kila sehemu ya Bomet County. Otherwise we are looking forward to hosting you kwa mambo ya maendeleo. Your Excellency, kama vile area MCA ameelezea, hili kanisa la Kaplong Deliverance Church, hili jengo foundation iliwekwa na His Excellency the President, wakati huo akiwa Member of Parliament wa Eldoret North. And I'm very sure, Your Excellency, lazima amekutuma uje angalie ile kazi alianzisha na vile tutapanua hii kazi. Ningependa pia kupongeza Bishop and all the leadership. Bishop, tunakushukuru. Nimekuwa hapa, hii ni mara yangu ya pili, na vile Bishop alinielezea, alianza kanisa hili akiwa na 4 members, yeye na bibi yake included. But as we are speaking, Your Excellency, we have a membership of over 2,000. Na jengo hili limekuwa ndogo. That is why they need room, wapate kanisa pia ya watoto wa Sunday school na ya wazazi. And that informed this decision that we invite you so that you be part of us, tuone vile tutaanza hiyo kazi. It will not be a small church, sanctuary kubwa ambayo itachukua watu around 6,000. Makofi kwa kanisa hili. So pongezi sana na tutawashika mikono. I know hatutamaliza leo, but this is a good start for all of us. And I want to request Your Excellency that you be part of us mpaka tufungue hili kanisa, because you have been given that responsibility by the President. Alianza na amesema deputy yake atamaliza. Si ni kweli? Makofi kwa our deputy president. Kwa sababu hii siku sio siku yangu, Your Excellency, I just want to make a request on behalf ya wenyeji wa Bomet. Ingawa tuko hapa Kaplong, but I will speak on their behalf. Allow me to address you as the principal assistant of the president. Kuna mambo machache ambao hawa kama wangepewa nafasi wangeongea. But I want to put a disclaimer, Your Excellency. Hii maneno sio yangu, ni ya hawa. I've also been listening to the ground. So, I don't want anyone kunihukumu baadaye. Hii maneno sio yangu. And part of it may be also be touching on me and all of us, especially the politicians. So, wacha nisome hiyo maneno, Your Excellency, maneno yao, kwa sababu hawakupata nafasi. I know we have radio callers hapa wamekuwa wakiongea, wakina Koja wako hapa, si ndio? Mko hapo? Wasimame tu radio callers. They are opinion leaders of this community. And some of the information tunapata kupitia hawa kwa sababu ni watu wa ground, si ndio? Ucha mwana mwanga le kwa anabaga? Yeah? Amwanga le kwa? Haya. Some of the issues have been touched by these leaders, but I will just mention for emphasis, Your Excellency. I want to start by saying, Excellency, in such a difficult situation, that is what they are asking. That has been a very difficult question for me to ask. We do are disappointed with me and all of us.
Ni kweli ama nasema uongo? They are disappointed with all of us, especially the politicians who are surrounding our president and our deputy president and our governors and everybody, up to including the MCAs. And from their communication, they are blaming us that we are the one letting you down, the president and the deputy president. And we are the one who are giving you the bad name that we have as a government. And they have mentioned a number of issues. I will just mention a few, Your Excellency. This is your message. This is my message. This is a message to the president and to all of us. Number one, where we have gone wrong, where I've gone wrong. I don't want to say you, where I've gone wrong. Number one, they have mentioned, and probably this is also informing the revolt that we have from our young people. It's actually beyond the finance bill, Your Excellency, to be honest. It's not just about finance bill. There are a raft of issues. Finance bill tu iliwapa hao avenue to air out their issues. And we support the framework that has been put by the president in place, the Youth Forum. And I saw the terms of reference touches on a number of issues beyond the finances or taxation, which is good for all of us. That will be the foundation of our discussion. So one issue that they mentioned is that we have carelessness and unwarranted pronouncement and display of arrogance and opulence in the midst of poverty. Because is which risks dividing the country, and they are advising us that we must weigh our words carefully before speaking out. Na wamesema kama hauna lolote la kusema, nyamaza. Number two, they are also accusing me and all of us that we are misadvising and misinforming the presidency. And when I talk of the presidency, it is His Excellency William Samoei Ruto and his deputy Rigathi Gachagua. In the issues affecting wananchi, as well as the mood on the ground on several issues. They are saying, let us tell each other the truth, even if it is bitter. We can only remain friends if we can tell ourselves the truth. That is the only way we can ensure our survival as a government and as a country. That is not my message, Your Excellency, so don't accuse me. They were telling me, I'm listening to the crowd as you advise. The other issue that they mentioned, Your Excellency, is disrespecting the presidency. That is the president and his deputy by some of us. And by the way, let me tell you, Your Excellency, wananchi are not for these fights. They are not. They are not for these fights. They are not. They are against these fights. They know what they will lose. Hatutafanya maendeleo tukipigana, because we'll be busy putting off fires all over. So they don't want.